Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Na mtazamaji, mbunge wa Ilala Mheshimiwa Zungu amefika hapa naye tuweze kumsikia.
Kama unavyoona umeme umezimwa na mazingira ya umeme kuingia katika maeneo mengine imedhibitiwa. Sasa tunangoja nguvu za ziada kutoka watu wa fire. Hali kama unavyoiona, tunahitaji kushikamana kusaidia vibaka wasiendelee kufanya uharibifu wote katika eneo hili. Lakini hongereni kwa kazi nzuri waandishi wa habari.
Bado. Lakini nitakujuza nitakapopata source ni gani.
Nini ambacho kinafanyika sasa, kwa sababu umesema ni soko lote juu na tunafahamu soko la Kariakoo ni kubwa. Hali ya watu wa zimamoto ambao wako hapo wanajitosheleza, Mheshimiwa Mstahiki Meya?
Hapa kuna wazima moto nyingi sana kwa kweli, niwapongeze. Faa zimekuja nyingi na wanapambana kuzima moto. Kazi ni kubwa sana wanaifanya, na ulinzi umeimarishwa na mkuu kwa
Lakini kuna kiasi.
na hivi sasa moto umeshaingia hapa ndani floor ya chini, kuna wanajitahidi kuzima.
Kwa hiyo Mstahiki Meya, unaweza kusema hivi sasa tunavyozungumza kuna sehemu kubwa ya vitu ambavyo vimeungua vya wafanyabiashara.
Hasara ni kubwa, ya hasara ni kubwa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mstahiki Meya wa jiji la Dar es Salaam Omar Kumbilamoto. Tutarudi kwako baada ya muda mfupi kutupa maelezo, utupe maelezo nini ambacho kinajiri katika soko hilo la Kariakoo mpaka hivi sasa.
Jamani, jamani, hali ndo kama ilivyo, moto unawaka. Jamani, jamani, hali ndo kama ilivyo, moto unawaka.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.